Uzinduzi rasmi wa ripoti ya BBI sasa umeanzisha rasmi ngoma ya kusakatwa, huku baadhi ya viongozi waliohudhuria wakipigia upatu ripoti hiyo. Miongoni mwa masuala ambayo yanaonekana kupata uungwaji mkono ni nyongeza ya bajeti za kaunti kwa asilimia 35 kutoka asilimia 15 kama inavyotekelezwa kwa sasa.
A lot of people in sectors and subsectors that have been employed under devolution who are making income out directly from the government of Kenya under your leadership. If 15% of devolution and the circular flow of income within our counties today, in 2013 when we were campaigning in my county of Mandera, we could not find vehicles to hire for purpose of campaign. Today there is traffic jam in Mandera town, courtesy of devolution. You can just imagine what 35% can do for areas that were previously considered marginalized.
Tulikuwa tumependekeza iwe 45, lakini tumepata 35. Tumesema hongera.
Kulingana na ripoti hiyo, nafasi ya uongozi ambazo zimependekezwa kama vile kuwa na waziri mkuu na manaibu wawili, huku seneti iwe na wawakilishi 94, itasaidia kujumuisha na kuongeza uwakilishi wa Wakenya kwenye uongozi.
I want to thank these gentlemen because they are trying to address themselves to those issues. Because until we do, our politics will consistently be negative. And we want to change that cycle so that our politics can be positive driven.
It is not about making Uhuru Kenyatta a prime minister or Raila Odinga a president. And Raila Odinga has never declared, and I want to tell the Standard newspaper, anywhere that he wants to run for presidency in 2022. That is not why we brought this.
Wafanyabiashara wadogo watapata afueni ya muda kabla ya kuanza kutozwa ushuru na serikali kama mbinu ya kuwasaidia kukuza biashara hizo. Hii huenda ikawa mojawapo ya vigezo vya wengi kuunga mkono ripoti hiyo.
There is no solution to the youth except guarantee to decent employment. And that decent employment is in a strong economy. And that explains why, as a labor movement, we were very passionate in campaigning for a handshake, even before elections in 2017.
Kazi sasa iliyosalia ni kwa bunge kuweza kupitisha miswada itakayoleta marekebisho ya kikatiba na kuisukuma nchi kwa kura za maamuzi. Diana Rose, K24, saa moja.